William Henry Gates wa tatu, mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft, mtu tajiri sana duniani na mwanzilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Msimulizi wako ni mimi Mustafa J. Kiroboto. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu tuinyanyue Afrika. Bill Gates ni mwanzilishi, mwenyekiti na mbunifu mkuu wa kampuni ya programu ya Microsoft, kampuni ya programu yenye mafanikio makubwa zaidi duniani inayoaminika kwa utengenezaji wa programu zilizo na nguvu na ubunifu hali zikiwa bado ni zenye matumizi mepesi. Microsoft sasa inaajiri zaidi ya watu 55,000 katika nchi 85. William Gates wa tatu anajulikana kama Bill Gates. Alizaliwa tarehe 28 Oktoba mwaka wa 1955 na kulelewa katika kijiji cha Seattle pamoja na dada zake wawili. Katika umri wake mdogo, Bill Gates alivutiwa na utengenezaji wa programu akiwa katika mojawapo ya shule iliyopo kijijini Seattle. Akiwa huko shuleni Seattle, Bill Gates alikutana na Paul Allen, mwanafunzi mwenzake, na wakawa marafiki. Hapo ndipo wakaanza kutumia tarakilishi ndogo ya shule kuendeleza ujuzi wao. Walijiunga na kampuni ya kompyuta, malipo yao ikiwa ni kutumia tarakilishi yenye nguvu zaidi, huku kazi yao kubwa ikiwa ni kutafuta nuksi katika mitandao ya kompyuta. Wakati huo huo, waliweza kujifunza lugha ya kompyuta. Baada ya hapo, Bill Gates akapata nafasi ya kwenda katika chuo kikuu cha Harvard. Kwa mara nyingine tena akajiunga pamoja na Paul katika toleo jipya la programu ya msingi wa lugha ya kwanza ya kompyuta ya kibinafsi iitwayo Altair 8800. Kampuni hiyo iliridhishwa sana na kazi ambayo Bill Gates na Paul Allen waliifanya na programu hiyo ikapewa leseni. Jambo hili liliwachangia Gates na Allen kuanzisha kampuni ya Microsoft, kampuni ambayo kwa wakati huo ilikuwa ikitengenezea kampuni zingine programu. Bill Gates aliacha masomo yake katika chuo kikuu cha Harvard na kujishughulisha muda wake wote katika biashara. Mapumziko yao yalikuja walipotengeneza mfumo wa uendeshaji wa kompyuta ulioitwa Microsoft DOS uliotumika katika kompyuta ya kwanza ya kibinafsi ya IBM. Baadaye waliweza kuzishawishi kampuni zingine zinazotengeneza kompyuta kutumia mfumo huo wa MS-DOS. Mfumo huu mpya wa MS-DOS ulipata umaarufu katika soko miaka ya 1980 na baadaye Microsoft pia ilianza kutengeneza programu kama vile neno sindikizi. Microsoft ilitangaza mfumo mpya wa uendeshaji wa kompyuta ulioitwa Windows 1.0 mwaka wa 1983, ambapo ulikuwa na graphics bora na pia uliweza kufanya zaidi ya jambo moja kwa wakati mmoja. Hata hivyo, hakukuwa na bidhaa nyingine zaidi iliyotolewa miaka miwili baadaye hadi mwaka wa 1985, kwa kuwa ni programu chache zaidi zilizoweza kuendeshwa katika mfumo huo wa Windows 1.0. Hivyo mfumo huu mpya haukupata umaarufu. Kipindi cha miaka mitano baadaye, Microsoft ilitoa mifumo mipya ya Windows 2.0 iliyokuwa bora zaidi kuliko ya mfumo wa hapo awali. Kampuni ya Microsoft iliweza kupata umaarufu zaidi katika soko la hisa, na akiwa na umri wa miaka 31, Bill Gates aliweza kuwa bilionea mchanga zaidi katika historia ya Marekani. Katika mwaka wa 1990, kampuni ya Microsoft ikiongozwa na Bill Gates ilitoa toleo jipya la Windows iitwayo Windows 3.0 na kuboreshwa kiasi kwa GUI. Toleo hili jipya liliweza kuuzwa kwa zaidi ya nakala milioni 10 likifuatiwa na matoleo mengine ya Windows 3.1, 3.11 na makundi ya kazi ambayo yaliongeza misaada kwa mitandao. Kutokana na mafanikio ya maendeleo, Microsoft ilitoa matoleo mengine ya Windows 95 ikifuatiwa na Windows 98, Windows 2000 Millennium Edition na toleo la Windows XP. Kila toleo jipya lilipotolewa, kampuni ya Microsoft ilizidi kupata umaarufu katika soko la hisa, ikiongezwa na baadhi ya programu kama vile Microsoft Office, Game na kadhalika. Umaarufu huu umemfanya Bill Gates kuwa mtu tajiri duniani mwenye thamani ya wastani wa dola bilioni 46. Bill Gates pia ana maslahi katika biashara nyingine, akiwa na nafasi nyingi za uwekezaji na vyeo katika kampuni tofauti tofauti ikiwemo Corbis Corporation, Berkshire Hathaway Inc pamoja na Teledesk Corporation.
Mwaka wa 1998, Gates alijitoa jukumu lake kama mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Microsoft na kuzingatia maendeleo ya teknolojia na bidhaa mpya. Bill Gates alifunga ndoa na Melinda French Gates mwaka wa 1994 na wakabarikiwa watoto watatu, Jennifer, Rory na Philip. Wote wawili, Bill na Melinda, ni waanzilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Waliweza kulianzisha shirika la Bill na Melinda Gates Foundation ambalo limeweza kuchangia zaidi ya dola bilioni 3.2 kuboresha afya duniani, dola bilioni 2 kuboresha fursa ya masomo kwa familia zisizojiweza. Zaidi ya hayo, limeweza pia kuchangia dola milioni 477 kwa miradi ya kijamii na zaidi ya dola milioni 488 kwa miradi maalum ya kampeni za kuhamasisha kila mwaka. Ubunifu wa Bill Gates wa kutengeneza program umekuwa mchango wake mkubwa sana katika mapinduzi ya kompyuta na sayansi ya kompyuta. Huyo ndiye William Henry Gates wa tatu. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Ulikuwa na mimi msimulizi wako Mustafa J. Kiroboto. Tukutane katika makala zijazo.